Personal budget. Kwamba kwenye Millionaire Next Door, Danko na mwenzake Stanley wanasema kwamba moja ya requirement walioiona watu wengi waliofanikiwa kifedha ni kwamba wana bajeti zao binafsi. Sasa moja objection ambayo mara nyingi naipataga nikizungumza issue ya budget, watu wengi wanasemaga kipato chenyewe kidogo. Na kuna mtu wakati naongea hivyo tayari alishaweka hiyo akilini mwake, si ndio? Sasa kipato chenyewe kidogo nita budget nini? Sasa mimi huwaga nauliza swali, hivi mwenye hela kidogo na mwenye hela nyingi anahitaji kuwa na budget ni nani? Katika logic tu ya kawaida. Mwenye hela kidogo na mwenye hela nyingi, nani anahitaji kuwa na budget strict zaidi? Ni mwenye hela kidogo. Kwa hiyo kama hela yako ni kidogo, wewe ndio unahitaji kuwa mtaalamu wa budget kuliko mtu mwenye hela nyingi. Kwa sababu mwenye hela nyingi akipoteza 100,000 anaweza hata asitafute. Isimsumbue. Wewe sasa hivi hapo ukagundua 10,000 yako uliyokuja nayo imeanguka. Utakuja mpaka kwa MC, naomba unitangazie aliyechukua 10,000 yangu. Tutakuona tu huwezi kusikiliza, uko uncomfortable. So ukiwa na kipato kidogo unahitaji kuwa na budget strict pia. Kwa hiyo invest kwenye kuwa na budget. Kama nilivyosema, sitaenda deep sana, lakini moja ya formula mimi naitumia ni ya 50-30-20, kwamba 50% I reserve it for my needs, mahitaji ya msingi. 30% inakuwa ni kwa mahitaji ambayo sorry, 50% ni need, 30% ni wants, mahitaji ambayo sio lazima lakini ningependa niyatumie, vingamuzi na nini na vitu kama hivyo. Alafu 20% naigawa kama ni saving and giving back to God. Right? So that's my formula, okay, ambayo naitumia. Kwa nikipata pesa maana yake nachukua 20% kwanza, I set it aside. And then 50% ndo naitumia. Ninachofanya ni kuhakikisha kwamba ninajitahidi kadri ninavyoweza kupunguza hii 30%. Kwa sababu nikiweza kuipunguza hii 30% maana yake nitaipeleka kwenye 20%. And that's how fast you fast track your financial freedom. Right? Kwa hiyo cha kwanza uwe na personal budget, uwe na budget yako. Na hiyo discipline ya muhimu sana. Na siku hizi imerahisishiwa kwa sababu unaweza ukatumia apps ambazo zipo kwenye simu yako. Sina majina mengi, lakini ukiangalia tu financial apps ziko nyingi sana. Na hata Tanzania zipo watu wameshazitengeneza ambazo unaweza ukazitumia ku track expenditure yako. Kuna watu mko hapa hamjui mmetumia shilingi ngapi tangu mwaka unaanza mpaka sasa hivi. Kuna maombi unaomomba Mungu akubariki mtaji, kumbe mtaji ulishakulaga kwenye vocha. Yaani ukijumlisha vocha zako ndio mtaji ambao unapiga kelele kila siku unalia. Right? So if you don't track your expenditures, ni ngumu sana kuweza kuwa na discipline kwenye mambo ya fedha. Right? So personal budget. So learn more about it. Sitaki kuzungumza sana hapo. Lakini cha pili ni ambayo naita poverty and wealth formula. Kwamba kanuni ya umaskini na kanuni ya utajiri, ambayo ni simply inasema kwamba maskini akipata hela anatumia kwanza, alafu ndio anajiuliza kama imebaki ili akasave. Tajiri akipata hela ana set aside kwanza ya kwenda kuwekeza au kusave kwanza, kisha ndio anafanya nini? Anatumia. That's the difference. Kwa hiyo ukiona kuanzia leo ukipata hela, cha kwanza ni kutumia kabla ya kuset aside. Maana yake ni kusema umeshaji enroll kwenye University of Poor People. Na matokeo lazima tutayaona. Kwa regardless unapata shilingi ngapi, as long as unatumia poverty formula utapata matokeo ya kimaskini. Yule anatumia wealth formula atapata matokeo ambayo ni ya tofauti. Alright, so ukiweza kwenda kwenye vipengele hivi cha pili na cha tatu ambayo ni expenses na saving, kinachofuata ni investment. Ambao ukiangalia what do people do with money? Watu wanafanya nini wanapopata pesa? Kuna makundi matatu. Kundi la kwanza wanapoteza pesa zao. Especially watu ambao wako ignorant na financial skills. Wao wanapoteza pesa zao, wanazitumia ovyo, zinaisha. Ndio wanasema tumia pesa ikuzoee, I mean hautazikuwa nazo, vitu vinavyofanana hivyo. Umeelewa? Yeah. Kuna maneno yao na mara nyingi unakuta ni ya kujifariji. Unajua watu wanapokuwa na shida wanapenda kujumlishana wote, si ndio? Ndio maana utakuta mtu hana hela yeye, lakini akija hapo anasema siku hizi hatuna hela sana, hatuna hela. Nani amekuambia kwamba wote hatuna hela? Umeona? Ni kwamba watu wanapenda kujumlishana kwenye yale matatizo. Kwa ignorant people do waste money. Atapata pesa atazipoteza tu, hazitamsaidia chochote. Alafu kundi la pili ni average people. Average people, they spend money. Wanaweza sio wanapoteza, lakini they are spenders. Anatumia. Kwa pesa inaingia mkono wa kushoto, inatokea mkono wa kulia. And then wise people do invest. Wana invest. Kwa nini wana invest? Kwa sababu wanajua kwamba kwenye kila pesa ambayo wanaipata ndani yake kuna mkate na kuna mbegu.
In every money you get, there's a seed and there's bread. Mbegu ni kwa ajili ya kesho, mkate ni kwa ajili ya leo. Sasa angalia watu wanachofanya, wanakula mbegu, wanakula na mkate. Alafu anategemea kuna muujiza fulani ambao utakuja kutokea kesho. No. Kwani wewe kila embe unakula na kokwa? Kila na chungwa unakula na mbegu zake? That's how machungwa yanaendelea kuwepo duniani. Kwa sababu ukichua unakula mbegu unafanya unazitoa. Zile mbegu ndio zinaenda kutengeneza machungwa mengine. Sasa wewe hata kama unalipwa mshahara kwa mwezi, ukiingia unakula wote. Maana yake unakula mbegu na unakula mkate wako. Sasa unategemea kesho matunda ya kesho yatatokea wapi? So, investing simply means using your today's income to generate future income. Kutumia kipato chako cha leo kuzalisha kipato cha kesho.